Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena. Ni siku ya ajabu ambayo Mungu ameifanya. Maneno ya Mungu inasema hii ni siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Kunachojua ndani ya siku ya leo kuna furaha na kuna mashangilio. Nikupongeze mtu wa Mungu wewe ambao umepata neema na kibali cha kuiona tena siku ya leo. Nikukaribishe sasa mpendwa wangu, ungane nami katika nuru yetu ya siku, na neno letu itakayotuongoza inapatikana katika kile kitabu cha Zaburi 35 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kitabu cha Zaburi 35 mstari wa kwanza mpaka wa 8, na maombi yetu tutayapata hapo. Neno la Mungu inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe mkuki uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe wafedheheshwe wanaoifuatia nafsi yangu, warudishwe nyuma wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na uwapate kwa ghafla, na wavu waliouficha umnase yeye mwenyewe, kwa uharibifu waanguke ndani yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mistari ambayo ina maneno magumu na ya kutia hofu na kutisha, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, huwa unajua hawa hujui. Wako wanaokufuatia, wako wanaopeleleza, wako wanaotafuta kukujua, wako ambao wanatafuta kuhakikisha unaharibikiwa. Wapo. Lakini sasa inabidi ufike mahali tunabadilisha staili ya kuomba. Tunamtakasia Bwana vita. Tunamtakasia Bwana vita kwa njia ya maombi. Mtakasie Bwana vita yako kwa njia ya maombi. Wewe ndio unayejua unapita wapi, ekaeka ziko kwenye sehemu gani kwenye maisha yako. Hebu badilisha staili ya maombi. Najua tunaomba kila siku, ninajua yani umeomba na umemwambia Mungu mara kwa mara. Hebu siku ya leo badilisha staili ya kuomba. Mtakasie Bwana vita. Anasema, e Bwana, utete nao wanaoteta nami. Ina maana sio wewe, sio wewe unayeteta nao, ila ni Bwana. Yeye aliyesema vita si yetu, vita ni ya kwake. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuomba, kumwambia Bwana, teta nao wanaoingia kwenye ndoa yangu, walioingia kwenye kazi yangu, walioingia kwenye biashara yangu, teta nao. Yeye sasa ndiye anayeenda kushambulia, yeye ndiye anayeenda kuhusika, pamoja na kwamba kila siku naangusha, navunja, na haribu, ni kweli. Lakini leo hii mimi ninachotaka, tumtakasie Bwana vita. Haleluya, tumtakasie Bwana vita, tumwambie, asema upigane nao wanaopigana nami, sio mimi. Mungu aingie kupigana nao, aingie kupigana nao, aingie yeye mwenyewe akapigane nao. Asema ushike ngao na kigao, yeye Mungu ashike ngao na kigao, usimame unisaidie. Yani asimame anisaidie mimi, asimame akusaidie wewe. Mungu ashike ngao na kigao, atusaidie, asaidie watoto wetu, atusaidie kule kazini, kule maofisini, atusaidie. Mungu akiingilia kati, nataka nikwambie, hakuna amani kwa wabaya, hawatatulia, hawatakuwa na amani. Mungu akishaingilia kati, ni huko kwao hakutakuwa na utulivu, watapigana wao kwa wao, watajifunua wao kwa wao. Wale wanaotutabisha, wanaotutesa, watajikuta wao wenyewe wanajikuta wanajisema na yale ambayo wanatufanyia. Sisi kazi yetu ni moja, kumtakasia Bwana vita. Haleluya. Anasema utoe mkuki uwapige wanaonifuatia, uwapinge wanaonifuatia. Atoe mkuki. Hizo silaha za Bwana ndizo tunazozipointi. Baba, hiyo mikuki yako wachomwe. Anasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa, watapondwa. Kwa hiyo kumbe kuna na mikuki, hiyo mikuki ikawafuatie, wachomwe, waharibiwe, wapigwe. Wewe tu mwambie Bwana hivyo, fanya, tenda. Ni wewe kuruhusu. Unajua Mungu hawezi kuingilia maombi ya staili hii kama wewe mwenyewe hujaingia kwenye ulingo kumwambia Baba fanya, Baba hapa, Baba hapa, Baba hapa, yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Unataka Mungu atimize wapi? Wewe nenda na hii Zaburi ya 35, mwambie Baba, leo nimekuja, nimekuja. Wako wanaonifuatia, wako wanaonitabisha, wako walioniliza, wako waliotutoa machozi, wako ambao wamesababisha mpaka tumefukuzwa kazi. Mwambie Mungu, nimekuja, nimekuja. Wewe uwe ngao na kigao, nisaidie. Utoe mkuki uwapinge hao wanaotufuatia. Anaambia nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Aachilie wokovu. Mungu, achilia wokovu kwenye familia zetu, kwa watoto wetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara. Hebu tuende mbele za Bwana, tumtakasie Bwana hiyo vita. Nasikia ndani yangu, yani nasikia ndani yangu fukuto, nasikia kuchemka. Mtakasie Bwana hiyo vita. Ni kweli tumelia, tumechoka, tumehangaishwa, tumetaabishwa, lakini acha Bwana aingilie kati, acha Bwana akafanya hiyo vita, acha Bwana akawafuatie kwenye kambi zao, acha awafuatie kwenye nyumba zao, acha awafuatie kule walikokaa hao wanaotufuatia, wanaotutabisha, wanaotuwinda. Acha Mungu aingilie hiyo vita. Haleluya. Kama takaya satarabori koriando. Acha tumwambie Bwana, ingia, ingia kazini, ingia, ingia, ingilia kati. Haleluya. Hebu twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Mandari bosaya makata ya mando. Rika rabashanta ya makoria riko robosiki riko kora mandara. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme, Mungu wa milele mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unayetenda, unayefanya, unayeuisha. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Baba, wewe ni mwenye uweza, mwenye mamlaka. Hakuna mwingine zaidi yako Kristo, hakuna mwingine zaidi yako mtakatifu. Wewe peke yako ni mwaminifu, wewe peke yako ni mwaminifu, wewe peke yako mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu na ni Baba yetu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako. Asante Mungu usiyelala, usiyesinzia kwa ajili yetu. Wewe unayejishughulisha sana na mambo yetu, wewe usiyeruhusu miguu yetu kusogezwa, wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Mungu, tunakubariki, tunakutukuza. Imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Wewe umekuwa mlinzi wetu, umekuwa wokovu wetu, umekuwa msaada wetu, umekuwa wigo wetu, umekuwa maficho yetu, umekuwa boma letu. Ni wewe tu Bwana. Baba, ninakushukuru, pumzi yetu, uzima wetu, ni wewe peke yako mfalme. Asante kwa kututetea, asante kwa kutujalia neema, asante kwa kutulinda. Wewe peke yako mwaminifu, mtakatifu Bwana, ninakubariki, ninakutukuza. Asante kwa sababu umetukuka, asante kwa sababu umetenda. Asante Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ninalihimidi jina lako mfalme, ninalitukuza jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo. Baba, katika hilo jina tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Wewe peke yako mtakatifu, wewe peke yako mwaminifu, wewe peke yako Baba Mungu. Asante, asante Baba, kuwepo kwetu leo ni wewe, mlinzi wetu, mtetezi wetu, wewe mfalme unayejishughulisha sana na mambo yetu, wewe ambaye ulali wala usinzii. Mungu, ninakubariki, ninakutukuza. Hakika umekuwa mwema, hakika umekuwa mwaminifu. Mungu, uhimidiwe, utukuzwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba mwaminifu mfalme, nakuja mbele zako mtakatifu, nikiendelea kunyenyekea kwako, maana wewe umesema ni mtakatifu na kaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu ili kuzifufua roho za unyenyekevu. Baba, nashuka mbele zako Kristo, ninaomba toba na kuomba rehema, ninaomba msamaha e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, jemedari mfalme wa amani, ninasimama mbele zako kupitia damu ya Yesu, maana siwezi kuja mbele zako e Bwana kwa kuitegemea haki yangu. Baba, hatuwezi kuja kwako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, maana umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baba, tumekutenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako. Ninasihi kwa rehema zako Baba, naomba toba Baba, naomba rehema Baba, naomba toba Baba, naomba rehema Baba, naomba toba, naomba unisamehe Bwana, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unisafishe kwa damu yako ile ya thamani ya agano jipya iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi. Na itia damu yako ile agano jipya, ipite hiyo damu, ipite hiyo damu, ipite hiyo damu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa damu yako, damu yako ipite. Natubu kwa ajili ya roho yangu, natubu kwa ajili ya nafsi, natubu kwa ajili ya mwili, natubu kwa ajili ya Baba yule, natubu kwa ajili ya mama yule, natubu kwa ajili ya familia zetu, waume na wake na watoto wetu Baba, na watu wote wa nyumbani mwetu. Nasimama na damu yako na si rehema zako Baba, utuhurumie Baba, utusamehe sisi tulio waovu Baba. Ni makori ribo shakata remando ribosaya kanda rabakoria ribo sakata anorobokoria. Baba samehe, Baba tusamehe, Baba utusamehe, maana imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na mili yenu. Baba tutakase, tuondolee mawaa, tuondolee uchafu, ondoa uharibifu, ondoa kila uovu, ondoa kila ubaya, ondoa chochote ambacho kuzimu imekiachilia juu ya nafsi zetu, juu ya mili yetu, juu ya roho zetu, tulipojinajisi, tulipojichafua, tulipojitenga na uso wako Kristo. Baba mwaminifu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi Bwana, Baba wa rehema, samehe Bwana, samehe Kristo, samehe Mfalme, samehe Mungu. Kanda ribosaya rapo rapo ribosaya ikamatayama rebo shamanda riko korobosaka rapa koria mando rikanda rabakoria ribosakata manda rabakoria, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba mwaminifu, umesema tukutake wewe na nguvu zako, na kuja mbele zako, naomba neema yako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na uweza wako, karibu na neema yako, karibu na nguvu zako, karibu tufunike, karibu Roho Bwana, karibu tamaraki, karibu Roho Mtakatifu. Karibu uwe nasi, karibu tuongoze, karibu Roho Mtakatifu, karibu tuwezeshe, karibu tufundishe, karibu tuhekimishe, karibu Roho Bwana, karibu Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Kanda ribosaka reboshanda rapakoria rikaramasaka rapakoria mando rikarapasaka koramashakata rikorobokoria rapasakata repokoria rikamando rikasakata, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu liye hai, Baba mwaminifu, mfalme wa wafalme, Mungu wa utukufu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Mungu wa milele, wewe uliye Baba, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye kinga yetu na msaada wetu, na kuja mbele zako Baba mwaminifu, sawa sawa na neno lako umesema, e Bwana, utete nao wanaoteta nasi kwa damu ya Yesu. Baba, wako wengi wanaoteta nasi, wanaotuwinda, wanaotufuatilia, wanaotafuta kuangamiza roho zetu, kuharibu maisha yetu, kazi zetu, biashara zetu, mifugo na kilimo na masomo ya Bwana. Baba, kwa damu ya Yesu, Mungu utete nao, Baba utete nao, Baba utete nao, Baba utete nao, Baba utete nao kwa jina la Yesu. Baba utete nao, raposaya, Baba teta nao wanaotuwinda, wanaotufuatia, Baba teta nao katika jina la Yesu, upigane nao wanaopigana nasi Baba. Kuna watu waliotuinukia wanaopigana nasi Mungu, tunakusihi, tunakutakasia Bwana, hiyo vita ukapigane nao, ukashughulike nao, ukapigane nao katika jina Yesu. Ushike ngao na kigao, e Bwana, usimame utusaidie. Kuna mahali ya Bwana tumechoka, tumekata tamaa, tumeona hatuwezi, tunaomba msaada wako, hatuwezi wenyewe, nahitaji msaada wako Baba, tusaidie Baba, tusaidie, saidia baba yule, saidia mama yule, saidia yule kijana, saidia yule mtoto, saidia yule binti Baba, tusaidie. Kanda ribosaya Baba, tusaidie. Ribobosaya mando ribokoria rikarabasaya rapakoria Baba, tusaidie Baba, nisaidie Baba, msaidie, saidie yule baba, saidie yule mama, saidie yule kijana, tusaidie Bwana katika jina Yesu. Utoe mkuki uwapige Bwana wanaotufuatia, hao wanaotufuatia, wanaofuatia maisha yetu, wanaofuatilia ndoa zetu, fuatilia kazi zetu, fuatilia biashara zetu, wanaotufuatilia Baba, utoe mkuki Mungu ukawapige Baba, ukawapige, usika nao Bwana, shambulia Yesu, pigana nao, uwapige Baba, uwapige Yesu, watabishaji wanaotuchosha, wanaotuwinda, wapige sahi, wapige sahi, wapige sahi katika jina la Yesu. Baba ukawapige, Baba ukawapige, Baba ukawapige, Baba ukawapige. Rapoko sakata mandorobokoria riboboshanda rikasakata rapakoria rapakori rikamando rapasaka korapashakata rikorobokoria rapasaka rikokorobosiki rapashakata rikokorobosaka rapakoria mandarabakoria rikarabasaka rapakori rikandarabakoria. Baba usika, Baba usika.
Katika jina la Yesu. Hao wanaotufuatia wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu. Mungu, iambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Baba, achilia wokovu, achilia wokovu Bwana, achilia wokovu, achilia wokovu Mfalme, kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye majina yetu Baba, kwenye hatua zetu, kwenye utumishi wetu, achilia huo wokovu. Wewe ni wokovu wetu, achilia huo wokovu Baba, utuokoe Baba, utuokoe Baba, utuokoe katika jina Yesu. Baba utuokoe, Mfalme utuokoe katika jina Yesu. Mungu tuokoe katika jina Yesu. Mungu mtakatifu Baba, katika jina Yesu utuokoe Bwana, utuokoe Bwana katika jina Yesu. Mungu mtakatifu katika jina Yesu. Baba mtakatifu, utoe mkuki, uwapige wanaotufuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako Baba, ukawe wokovu wetu. Achilia wokovu kwenye malango yetu, kwenye familia zetu, kwa damu ya Yesu. Baba, achilia huo wokovu, achilia huo wokovu Baba. Neno lako inasema waaibishwe, wafedheheshwe wanaofuatia nafsi yangu kwa damu ya Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali nafsi zetu zilikokamatwa, zilikofungwa, nafsi za waume zetu, za watoto wetu, za ndugu zetu, kwa damu ya Yesu. Neno lako inasema hautaiachia nafsi yangu kuzimu, nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali hizo nafsi zilikokamatwa, zilikowekwa, walikofunga kwenye hiyo mito, kwenye hiyo bahari, kwenye hiyo miti, pale njia panda, kwenye hiyo mapango, kwenye hiyo milima, kwa damu ya Yesu ninazinasua, ninazitoa nafsi zetu, ninazifungua hizo nafsi zetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, nafsi ziachiliwe kwa damu ya Yesu, warudishwe nyuma, wafedheheshwe wanaonizulia mabaya Baba, kwa jina la Yesu tunawarudisha nyuma hao watabishaji, hao watesi, hao wanaotuwinda, wanaotutafuta kutuangamiza, warudishwe nyuma, wafedheheke, waaibishwe, shari yao ikawa juu ya vichwa vyao kwa jina la Yesu, mikono yao ikawarudia wenyewe, ghadhabu yao ikawa juu ya vichwa vyao katika jina Yesu. Baba wafedheheshwe, Baba waaibishwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu waaibishwe, wafedheheshwe wanaoifuatia nafsi zetu, warudishwe nyuma, wafedheheshwe wanaofuatia, wanaotuzulia mabaya Baba, kila mabaya yaliyopangwa juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara zetu, kila aina ya ubaya, kila aina ya ubaya ulioandaliwa, uliotengenezwa kwa damu ya Yesu, na hizo madhabahu zinazofadhili huo uharibifu na hiyo miungu iliyotolewa mpaka na sadaka ili kuhakikisha hayo mabaya yanatupata. Napeleka damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, nalipa fidia, nalipa fidia kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya majina yetu, kwa damu ya Yesu tunajinasua kwenye hizo madhabahu, tunajitoa na roho zetu na nafsi zetu na miili yetu, majina yetu na picha zetu, hayo mabaya yaliyopangwa, yaliyoandikwa, yaliyotengenezwa, na yafuta, na yabatilisha, na yaondoa kwa damu ya Yesu. Hayo mabaya yaliyopangwa kwa watoto, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, hayo mabaya yote yanafutwa, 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 yanafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Yanafutwa hayo mabaya, yanafutwa hayo mabaya, yanafutwa hayo mabaya, yanafutwa hayo mabaya, yanafutwa hayo mabaya. Ora mama masaya repopopoposa rikamakata raposhata rikokoria, hayo mabaya yakawe juu ya vichwa vyao, hayo mabaya yakawe juu ya vichwa vyao, hayo mabaya yakawe juu ya vichwa vyao kwa damu ya Yesu. Hayo mabaya yawarudie wao wanayotuzulia, hayatatupata, maana imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia kwa damu ya Yesu. Hayo mabaya na yageuza na yarudisha kwao, tunajivua, tunajikung'uta hayo madhara, hayo mabaya yaliyotengenezwa, yaliyoandaliwa hayatatupata kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. E Bwana, wawe kama makapi mbele ya upepo kwa jina la Yesu. Nageuza wawe makapi mbele ya upepo, wawe makapi mbele ya upepo, wawe makapi mbele ya upepo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa Bwana wakiwaangusha chini, malaika wa Bwana wakawafuatie, wawaangushe chini, wawaangushe chini, na njia zao ziwe giza na utelezi. Naachilia giza, naachilia utelezi kwenye njia zao, naachilia giza kwenye malango yao, kwenye mipango yao, kwenye hatua zao, ziwe giza, ziwe utelezi kwa damu ya Yesu. Ziwe giza, ziwe utelezi, ziwe giza, ziwe utelezi kwa damu ya Yesu. Ziwe giza, njia zao ziwe giza na utelezi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Malaika wa Bwana wakiwafuatia kando Ribosaya, maana umesema bila sababu wamenifichia wavu, kila wavu uliofichwa ili kutunasa, tunawageuza waingie wao, waingie wao, back to sender, back to sender, kwa damu ya Yesu. Waliotengeneza yewakute wao, yewapate wao, yewapate wao, yewarudie hizo nyavu, wadumbukie wanaotafuta hizo nyavu zilizotegwa kwenye ndoa ziwanase wao, zilizotegwa kwenye biashara, kule maofisini, kwenye afya, viwanase wao, wadumbukie wao, yewakute wao katika jina la Yesu Kristo. Bila sababu wamechimba mashimo, wachimbia mashimo nafsi zetu kwa damu ya Yesu. Kila shimo lililochimbwa walikoweka nafsi zetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, hayo mashimo waingie wao, tunajitoa kwenye hayo mashimo. Roho wa Bwana Mungu mwenye nguvu, tusaidie, tutoe hizo nafsi zetu, zinatolewa kwenye hayo mashimo, waingie wao kwa jina la Yesu. Na huo uharibifu uwapate wao kwa ghafla, uwapate wao kwa ghafla, uwapate wao kwa ghafla, uwapate wao kwa ghafla, uwapate wao kwa jina la Yesu. Huo uharibifu uwapate wao wenyewe, uwapate wao wenyewe, uwapate wao wenyewe, huo uharibifu uwapate wao, uwapate wao tena kwa ghafla, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Na hizo nyavu waliofichia uwanase wao mwenyewe katika jina la Yesu. Na huo uharibifu uanguke ndani yake, waanguke ndani yake, waanguke ndani yake, waanguke ndani yake katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu. Hizo njia zao ziharibiwe kwa damu ya Yesu. Kila walioinuka Baba mtakatifu, na aibu ikawe juu yao, na kila ubaya ulioelekezwa uwarudie wao kwa damu ya Yesu. Uwe kama vazi, uwafunge kama vazi, uwafunge, uwe kama juu yao, uwe ubaya uwe juu yao kama vazi, uwe ubaya uwe juu yao, na uwafunge kama mkanda katika jina la Yesu. Napeleka hofu kwenye malango yao, napeleka hofu kwenye malango yao, naachilia utisho, naachilia utisho, naachilia utisho, sawa sawa na Kutoka ile 23 mstari wa 27. Achilia utisho mbele yetu e Bwana, naachilia utisho kwa watoto wetu, naachilia utisho, naachilia utisho kwa damu ya Yesu, naachilia huo utisho, naachilia huo utisho katika jina Yesu. Naachilia huo utisho kwa damu ya Yesu, naachilia huo utisho Mungu mtakatifu Baba, katika jina Yesu Baba, jina Yesu, kwa uharibifu uanguke ndani yake kwa damu ya Yesu. Naachilia huo utisho, naachilia utisho mbele yangu e Bwana, kila adui akatiwe hofu, akatiwe hofu, akatiwe hofu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wafukuza maadui zetu mbele yetu, maadui wa kazi zetu, maadui wa ndoa zetu, maadui wa biashara zetu, maadui wa watoto wetu, maadui wa elimu, maadui wa afya, kila maadui wanafukuzwa, wanafukuzwa, wanafukuzwa. Hiyo mauti ikawe juu ya vichwa vyao, hiyo mauti ikawe juu ya vichwa vyao, hiyo mauti ikawe juu ya vichwa vyao katika jina la Yesu. Hiyo mauti ikawe juu ya vichwa vyao, hiyo mauti ikawe juu ya vichwa vyao, hiyo mauti ikawe juu ya vichwa vyao kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, chochote cha kwetu kilichokamatwa, walioshikilia, waliotufunga, wanaotuwinda, tunawarudishia hayo mabaya yao, yawakute wao, yawanase wao kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kwenye kambi ya adui, tunawavuruga, nachafua usemi, tunawavuruga kwa jina la Yesu. Yeyote anayetufuatilia, aliyeshikilia hatima zetu, maisha yetu na ndoa zetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, wanapigwa, wanapigwa, wanavurugwa, wanapigwa, nachafua usemi wao, hawatasikilizana, hawataelewana, hawatasikilizana, hawataelewana, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Rabo sakata mandoribo korea, narudisha kwa, narudisha kwa, narudisha kwa katika jina la Yesu. Yawapate wao, yawapate wao, yawapate wao hayo mabaya, hayo mavazi waliotuvisha, mavazi ya magonjwa, mavazi ya mateso, ya kukataliwa, kukosa kibali, tunawarudishia, tunajivua, tunarudisha kwa, tunajivua, tunarudisha kwa, tunajivua, tunarudisha kwa, katika jina la Yesu. Yawakute wao wenyewe, yawapate wao wenyewe na nyumba zao na watoto wao, yawakute wao kwa damu ya Yesu. Tunawachafulia usemi, tunawavuruga wao kwa wao, tunawarudishia hayo mabaya yaliyoandikwa, yanafutwa juu yetu, yanakuwa juu ya vichwa vyao kwa damu ya Yesu Kristo. Yawarudie mara saba, yawarudie mara saba, yawarudie mara saba. Mandorobosia repopopopo Andorobokoria, yawakute huko waliko, yawakute huko waliko, yawakute huko waliko. Baba, umesema hakuna amani kwa wabaya. Baba, wakose amani, wakose utulivu, waangaike wao kwa wao, wakose utulivu, waangaike wao kwa wao, wakose utulivu, waangaike wao kwa wao, katika jina la Yesu. Wakose utulivu, waangaike wao kwa wao, waangaike wao kwa wao, waangaike wao kwa wao, waangaike wao kwa wao, katika jina la Yesu. Waangaike wao kwa wao, Mungu uliye hai, waangaike wao kwa wao, yawakute wao kwa wao, yawapate wao kwa wao, yawarudie wao wenyewe, yawanase wao wenyewe. Mando ribosaya rapa koria riko kosiki rapa shakata. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu, yawakute wao, yawajuu ya vichwa vyao, vilio visikike kwenye nyumba zao, mateso na uchungu tunageuza sikukuu zao kuwa maombolezo, tunakomesha furaha zao kwa damu ya Yesu. Rapo koria rapo sakata mando ribo koria, yawakute wao, yawapate wao, yawanase wao, yawarudie wao kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, tunawarudishia, tunawarudishia huo ubaya wao, tunawarudishia huo ubaya wao, yawakute wao. Orabobosiki rapa shakata Mandaribokoria, yanawakuta wao, yanawakuta wao. Tunajinasua kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao, maana imeandikwa, watenda mabaya walipotukaribia, watule nyama zetu, walijikwaa wakaanguka, waanguke. Tunatia hofu, tunatia mashaka kwa damu ya Yesu. Majina yetu, sura zetu zigeuke kuwa silaha ya maangamizi. Apeleka utisho kwenye kambi ya adui, majina yetu yakitajwa wakatetemeke, waanguke wao kwa jina la Yesu. Tunapeleka radi, napeleka ngurumo, napeleka moto, napeleka radi, napeleka ngurumo, napeleka moto kwenye kambi ya adui kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, malaika alichukua maombi kachanganya na uvumba, akapiga nchi, ikatokea radi, katokea umeme, katokea ngurumo, ikatokea radi, katokea umeme. Saa hii kwenye kambi ya adui, watu tabisha, watu tesa, watu chukia, wasiotupenda wakung'utwe, wapigwe, majina yetu yageuke kuwa silaha ya maangamizo, iwe silaha ya mateso, wataabike, waanguke wao, waanguke wao, wakulane wao kwa wao katika jina la Yesu, wasemane wao kwa wao katika jina la Yesu, wawindane wao kwa wao, waharibiwe wao wenyewe, mitego iwanase wao, ikawakamate wao na watoto wao na nyumba zao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mashauri yao yanabatilika, yanabatilika, mashauri yao yanabatilika. Tunawarudishia hayo mabaya, tunayarudisha kwenye malango yao, tunawarudisha kwa jina la Yesu. Kila ubaya ulioandaliwa uwakute wao, maana imeandikwa, panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Baba, kila mikono iliyonyoshwa juu yetu, kila mikono iliyonyoshwa juu yetu, hiyo mikono walionyosha juu ya biashara, juu ya ndoa, juu ya kazi, juu ya afya, juu ya majina yetu, juu ya utumishi wetu, hiyo mikono tunavunja, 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 inavunjwa hiyo mikono, inavunjwa hiyo mikono, inavunjwa hiyo mikono, inavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mikono inavunjwa, hiyo mikono inaharibiwa, hiyo mikono inavunjwa iliyonyoshwa kuelekeza kwa watoto wangu, ninavunja hiyo mikono iliyonyoshwa kwa watoto wangu, iliyonyoshwa kwenye ndoa yangu, navunja hiyo mikono, navunja hiyo mikono, navunja hiyo mikono, navunja hiyo mikono. Baba, kila mto uliotengenezwa ili kutusomba, uwasombe wao wenyewe, uwasombe wao wenyewe, uwasombe wao wenyewe. Hatutaanguka, hatutasombwa na kila aina ya mto kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mito iwasombe wao, iwapeleke wao, iwazoe wao kwa damu ya Yesu. Hiyo mito iwasombe wao, iwachukue wao katika jina la Yesu. Tunajinasua kwenye mikono yao na hiyo mito iliyochimbwa, kama yule joka alipoachilia mto nyuma ya yule mwanamke, na ile ardhi ikafumbua kinywa ikameza huo mto ikamsaidia yule mwanamke. Nasemesha ardhi, nasemesha anga, nasemesha hewa, nasemesha upepo, nasemesha moto kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa damu Ya Yesu. Kila lango la kuzimu lililoachilia hayo mapigo, hayo hiyo mito, kwa damu ya Yesu napeleka moto kwenye lango la kuzimu la maji, napeleka moto kwenye lango la kuzimu la ardhi, napeleka moto kwenye lango la kuzimu la anga, kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo adui nikalikosimamia panapigwa, panavurugwa, panashambuliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ari masakata ripokoriamando kantarabakoria, wanapigwa maadui zangu na wafata kwenye ulimwengu wa roho. Baba, wakung'ute hiyo mishale, iwachome, iwachome, iwachome. Mbingu ziachilie mawe, wapigwe, wapigwe, wakung'utwe, wapigwe. Hao watesi watutabisha, wapigwe. Waliotutoa machozi wanapigwa, waliotuliza wanapigwa. Hakuna amani juu yao, hakuna amani juu yao, maana imeandikwa hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani kwa wabaya. Tunawageuzia huo ubaya, tunawageuzia huo ubaya. Hakuna amani kwa wabaya, hawatakuwa na amani, hawatalala, hawatatulia, hawatatulia, hawatapumua, hawatapumua. Mapigo juu ya, mapigo juu ya, mapigo juu ya, wanapigwa kwa majina yao, wanapigwa kwa kazi zao, wanapigwa, wanapigwa na kuharibiwa, wanapigwa na kuharibiwa, wanapigwa na kuhukumiwa. Katika jina Yesu, miungu inapigwa hiyo inayotufuatilia, madhabahu zinavunjwa, zinabomolewa, zinaharibiwa, zinaangushwa kwa damu ya Yesu. Sadaka zao zinabatilishwa kwa sadaka bora ya damu ya Yesu. Miungu yao inahukumiwa, hayo majini, hayo mapepo, toka, achia, toka, achia, achia maisha yetu, achia utumishi, achia ndoa, achia afya, achia elimu, achia biashara, achia kazi kwa jina la Yesu. Wanapigwa, wanaharibiwa, wanapigwa, wanapigwa, mabaya yao yanawarudia, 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 ya wanawarudia. Vilio havitakoma kwenye malango yao, vilio havitakoma kwenye nyumba zao, machozi hayatakoma kwenye macho yao, mashavu yao hayatakauka, machozi watalia mchana na usiku katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, Baba, tunakuabudu. Asante kwa sababu wewe ni mtetezi wetu. Tunakutakasia hiyo vita. Ukapigane mwenyewe Roho Mtakatifu, ukapigane Bwana, utusaidie. Achilia wokovu, tuya utisho mbele yetu, tuzingire kwa wigo kila upande, kila atakapotajwa na majina yetu, kila atakaposikika sauti zetu, maadui zetu wakatetemeke na kuanguka, wawe kama makapi mbele ya upepo, njia zao ziwe giza na utelezi. Baba, mabaya yawapate kwa ghafla, waharibikiwe katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, kila waliotuzulia mabaya yawe juu ya vichwa vyao, yawe juu ya vichwa vyao, yawe juu ya vichwa vyao katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana unatupenda. Tunaitakasa siku yetu, tunaibariki. Nenda nasi, usika e Bwana kwa wanaosafiri, ponya wagonjwa, achilia amani katika nchi yetu. Neema ya wokovu iwaokoe wanadamu wote ikafunuliwe, itufunike, itufunike, itufunike. Amani kwenye mitaa yetu, amani kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu. Nuru yako Kristo ikaangaze. Chochote kilichopandwa kinang'olewa, kinaharibiwa, ukatutoe katika saa ya kuharibiwa. Neema yako ya kimbingu ikaende pamoja nasi kila tutakapokanyaga. Baba, uso wako uende pamoja nasi, tuzingire e Bwana. Nasema na lango la asubuhi, nasema na lango la mchana, nasema na lango la jioni, nasema na lango la usiku, kwa damu ya Yesu ukatutoe e Bwana katika saa iliyobeba uharibifu, katika jina la Yesu. Pokea sifa mfalme mwema, maana unatupenda na kutuwazia mema. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo, Baba, vyote ni vya kwako. Mbariki kila mmoja aliyesimama kutafuta uso wako na ukamtendee mema kwa utukufu na heshima ya jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mfalme mkuu, tunaomba na tunaamini ya kwamba umefanya. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, na kutakia siku njema na yenye baraka. Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Nikusihi usiache kushare na kuwashirikisha na wengine ili tuendelee kuomba. Nasemaga ni starter, ili wewe uanzie hapo usonge mbele, uanzie hapo uombe kwa bidii, na Mungu wa mbinguni akutendee mema, usipungukiwe. Nuru ya Kristo ikaangaze hatua zako, ukawe heri na kwako kwema, udhibitike katika haki na uwe mbali na kuonewa, katika jina la Yesu, amen.